You were watching DilungaTV.
E bwana, miongoni mwa watu ambao wamefika mapema sana hapa leo Benjamin Mkapa ni blaza akapiga t-shirt yake kali. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Eric.
Miongoni mwa watu ambao wamefika mapema ni wewe. Umetokea wapi?
Nimetokea Ubungo Riverside.
Simba kweli mnyama upo?
Unyama.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Bwera.
Ubaya ubwela, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Ubwera. Mchezo wa leo ni kwamba yani sisi tumekuja kwa ajili ya ushindi, sio kitu kingine. Tumekuja kwa ajili ya ushindi.
Ndio. Unakumbuka lakini mara ya mwisho Yanga alikupiga goli ngapi?
Najua yote yaliyotokea, yote najua. Lakini ni kwamba mwisho, yani ukisikia ubaya, ubaya ni kwamba leo tumekuja kwa ajili ya ubaya. Yeah.
Hemu kwa utabiri wako, nitajie wachezaji ambao nafikiri leo watatupia kamba pale katika timu ya Yanga.
Hamna mtu ambaye najua kabisa kwamba Yanga, najua kabisa kwamba kwa leo mtu ambaye nategemea kwamba atatushinda leo hamna.
Hakuna.
Hakuna.
Acha masiala.
Yoyote yule atadhibitiwa.
Sawa,
sio leo anadhibitiwa. Yoyote yule atadhibitiwa.
Sawa sawa.
Njia ya kupita.
Ndio.
Yeah.
Nitajie kikosi ambacho unafikiri leo kinaweza kikacheza pale katika hiyo mechi ya Simba na Yanga. Kama kikosi ambacho leo kitacheza pale, si Simba?
Yeah.
Kikosi ambacho leo kinacheza pale, nitajie at least wachezaji hata watano.
Wachezaji watano. Katika timu ya Simba.
Timu yako si Simba?
Yeah.
Nitajie wachezaji watano au watatu.
Kwa leo najua kuna Ateba. Sawa? Ambaye ndo tunamtegemea ndo forward.
Ndio.
Sawa? Alafu kuna beki ambaye anazuia. Sawa? Ambaye anaitwa
Hussein Zimbwe.
Hussein Zimbwe. Kushoto. Sawa? Yule pale najua atazuia kwamba mchezaji yoyote ambaye anaweza kuleta madhara. Yule kwanza hana namba. Sehemu yoyote anazuia. Sawa?
Kokote kambi.
Popote kambi. Anazuia huko, anazuia huko. Hana namba. Yule pale sehemu yoyote anazuia. Ubaya bwera.
Ubaya ubwela. Bwana, mnampiga goli ngapi Young Africans?
Yanga.
Utabiri wako.
Sisi kwa lengo letu tunataka tumpige goli 3 tu.
3-0. 3-0.
3-0.
Unawaambia
3-1, yani 3-0 zinatosha.
Sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanakufuatilia sasa hivi?
Mashabiki wa Yanga wote tunawapenda sana kama watani wa jadi. Na tunawapenda vile tunavyowaona kama watani. Lakini mwisho wa ubaya, yani ubaya leo ndo tunaonyesha ubaya. Ubaya ubaya, yani ubaya ndo mwisho leo ndo tunaonyesha ubaya kwamba
ubaya unakimbia, njoo bwana. Njoo.
Sawa. Yani leo ndo tunaonyesha ubaya huko hivi na hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa maoni yako, umetisha sana. Bwana, naye wengine njoo bwana tuojiane. Au sio? Bwana, huyo alikuwa ni shabiki wa Simba kindakindaki, amekuja mapema sana hapa katika uwanja wa Taifa. Tukumbuke tu kwamba mara ya mwisho Young Africans alimfunga Simba bao 1 na goli likipigwa na goli likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Usitoke katika peji yangu ya Instagram, peji yangu ya TikTok, peji yangu ya Facebook, lakini pia YouTube channel yetu ya DilungaTV kupitia ukurasa wangu wa Suleiman Dilunga. Bwana, baki hapo hapo. Bwana, mambo vipi? Nimekutana na mzee wa ubaya ubwela kutoka Simba Sport Club. Mambo vipi?
Shwari, kwaje?
Kama kawa, unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Ateba.
Au sio? Ateba mwenyewe naona umejiandika.
Ateba mwenyewe ndo mimi hapa.
Miongoni mwa watu ambao wamefika mapema hapa mzee wa ubaya ubwela ni wewe. Kipi kimekusukuma mpaka ukafika mapema uwanjani wakati mara ya mwisho tunakumbuka Yanga wamewapiga goli 1?
Kisasi ndo kimenituma kwa kasi ni wai. Kwa sababu nina kisasi naye na leo naenda kumuonyesha kweli.
Au sio? Unauzungumziaje uwezo wa kocha Fadlu?
Yule kocha kwanza yuko vizuri sana. Kocha yuko vizuri, anapangilia benchi lake vizuri, wachezaji wake anawaelekeza, wanamuelewa, na yeye anawaelekeza, yani wanaelewana. Kwa ufupi kocha yuko vizuri.
Sawa sawa. Kwa utabiri wako, unafikiri leo Simba anampiga Yanga goli ngapi?
Leo kwa utabiri wangu Simba anashinda goli 4-0.
Goli 4-0, acha masiara.
4-0.
Wewe Gamondi usimchukulie poa.
Wewe mwenyewe kocha wetu namjua Fadlu. Usimchukulie poa pia.
Moto wa kuendea mbali.
Na striker wetu ambao tunamtegemea leo aenda kuvunja rekodi. Kuna rekodi leo, kuna Kuna leo tunaenda kuvunja rekodi ambaye ina muda mrefu sana haijavunjwa na mchezaji yeyote ile kuhusu dabi hii.
Kwa utabiri wako haraka haraka, wachezaji gani unaweza ukaona, wachezaji gani ambao unaona wanaweza wakashinda?
Wanaoenda kufunga, wanaoenda kushinda ni wachezaji wawili tu.
Nani na nani?
Goli hizo nne wachezaji wanaofunga ni wawili tu.
Kwa wanagawana hapo, mmoja anashinda goli mbili na mwingine anashinda goli.
Hapana. Mmoja atashinda goli moja kama alivyo. Ila mwingine atashinda goli tatu.
Sawa sawa. Bwana, toa salamu kwa watani wako wa jadi, waambie kwamba leo wanakalia.
Anasema hivi, leo wajipange, ubaya ubwela umeingia.
Au sio?
Yeah.
Neno ubaya ubwege haipo, ubaya umetisha sana mwanangu mzee wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Pamoja sana.
Asante sana.
Only on DilungaTV.